And also referendum. It's going to be an election that is going to determine this country once and for all the politics of exclusivity. Hii ya kuweka watu wengine pembeni na wengine wanakaa ndani itaisha 2027. Itaisha 2027. Another second politics that will end in 2027 is politics of entitlement. Hii politics ya kusema fulani hawezi kuwa rais, fulani ndio anaweza kuwa rais, fulani hawezi kuongoza, fulani ndio anaweza kuongoza. See, that one is going to 2027. Because we want a country where everyone can become the president of this country, including myself. Sasa nikirudishwa term nyingine moja, si baada hiyo si mimi nachukua kwako? Excellent. Na nimetosha kusema ukweli. Watu wa Migori wanajua. Wanajua. So Your Excellency, politics of entitlement will come to an end in 2027. So kwa kumalizia, kwa sababu sitaki kuongea mengi, Your Excellency, I want to tell you that as a party and as people, we are going to support the broad-based government. As you have alluded to and you have announced here, we are going to have a parliamentary group meeting of Kenya Kwanza members of parliament and ODM party on Monday that will be chaired by yourself and our party leader, Baba Raila Amolo Odinga. And we are going to discuss agendas that are going to take the country forward, because you have done a proclamation on how you want to help the communities that were affected, the people that were affected by the Maandamano. You see, Your Excellency, it is religious, it is African customary to condole with the families that suffer death or injury. It's part of our culture. I've seen some people wanapinga, sema, "Oh, why do you want to compensate?" Saa hii mtu akipata kifo, sisi wote tunatembelea, tunasema pole. Sasa kama serikali imeamua kutembelea mtu amekufa, shida yako ni nini? What is your problem? So, mimi I'm very happy that you have decided, you've made a bold step. And you know, I'm very happy because mimi nilikuwa nafikiri hiyo proclamation itasema ati utacompensate wale watu wameumia from 2024 juzi hii. Bana, the people who have felt the brunt of maandamano in Kenya ni sisi ODM. Na unajua, ulituacha kwa maandamano ukaenda. Ulituacha. Tulianzisha chama pamoja, ukanyorosha kona ingine, ukawacha sisi kwa maandamano. Lakini I'm very happy you came and looked for us. Uliangalia ukasema, kuna watu niliwacha hawa nyuma huko nyuma. Mkuje bwana. Mkuje, tafadhali mkuje hapa mbele. The people who have gone through the effects of this maandamano on the ODM. So when the proclamation said that we are going to start from 2017, I was very happy. Because that day, there's a day we picked Baba from the airport in 2017, Your Excellency. Tukatoka airport, tukakuja na Uhuru hiyo barabara ya Mombasa Road, tukaingia Likoni Road. Tukaenda hii Likoni Road Industrial Area, katikati ya Landhies Road na hiyo Likoni Road, we lost 17 people on that road. They were shot. Watu wanafikiri maandamano hii ya juzi hii ya watu kukunywa maji ni maandamano. Uliza sisi maandamano bana. Na saa hiyo kuna register. Ukikosekana mambo yako ni mbaya. So lazima ukue kwa maandamano. Wewe unaona tu kifo na macho yako na unatembea tu. So, tuko hapa kwa bahati ya Mwenyezi Mungu na tuko na bahati broad base imefanyika. At least we have seen some sense of government. Namaliza. Your Excellency, wacha tupige siasa kwa sababu unajua maendeleo bila siasa haiendi pamoja. Unajua ugali kitoweo yake, samaki yake ni siasa. Sasa president ameleta ugali hapa, utajenga barabara. Siasa ndio inaleta utamu yake. So Your Excellency, we lost 17 people on that road. So when you said you are going to compensate people from 2017, we were very happy as ODM party. Very happy. Because some of our families that have suffered now will get some level of compensation. And then also the other issue is you did proclamation together with Baba now on implementation of the 10-point agenda, Your Excellency. And that 10-point agenda had nothing to do with personal issues. It was about compensation, constitutionalism, rule of law, ilikuwa uchumi, kuleta what you are doing here now. So me, I don't know why anybody on this earth will fight the 10-point agenda in this country. Everybody should have supported it, including now nimeona mtu ametoka hapa Kenya, ameenda America. Hata karibu nisahau.
Karibu hata ameenda, yani ametangaza vitu zake hapa Kenya ya ujinga na ukabila. Sasa.